Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. I do also book tickets for those people who are traveling. So this is our daily show. We are live on our platform, but we always spend 2 hours in this show. So karibu sana, tumeanza 11:52, meaning tutamaliza 1:52. So guys, karibu sana kwa show. This is a platform that I give those domestic workers who are working in the Middle East a chance to share their experience from the ground. So karibu sana. Nitakuwa naongea kiasi tukijipanga kuanza show. Ati how much do you get paid wasting people's time? I don't know. I don't know. I don't know. If I'm wasting your time, find something else to do. Okay. We take 2 hours. If you feel your time is wasted, you can do something else. I'm sorry for being late, but it doesn't mean I'm wasting your time, so long as I've just come. If you have a question, you can ask. Pia nataka kuongea kidogo. Naona ndege za Lebanon zimerudi, but they are very expensive. Expensive kabisa kabisa. Zimerudi lakini very expensive. Zilikuwa zimefungwa. Mama Kibrama anasema hi like mom, hi. Karibu sana kwa show watu wa TikTok, you tap the screen until tufike 5K likes ndio tuanze show. Kuna watu wenye wako sahihi, sijui ni wako na hizi complaints za Ramadhani. Watu wengi waliambiwa watakatiwa ndani ya Ramadhani lakini imeisha. Tickets ziko juu na wakati saizi bosses hawataki kuwakatia. Ujikatie ticket. Tickets ziko juu sana. Rabika hi, na kuona YouTube za Saudi Arabia zinaenda ndege zinaenda. Saudi Arabia kwanza hazijai simama, zinaendanga kila siku. The reason sahi bosses hawataki kuwakatia ticket ni ziko expensive. Mildred anasema wapigie simu wenye ofisi ama nijinyongee kwa choo. Haya, unataka kujinyonga kwa choo? Na unatoanga nguvu wapi ya kutaka kujinyongea in a foreign land? Tusifike hapo, tusifike hapo. Like you want to, everybody wants to live, but hizi mathreats yenye sasa utakuwa una threaten nani? Unataka kujiua, unataka kujinyongea in a foreign land, alafu familia yako ianze kuhangaika. Mildred, we don't have the number of your office, so tutapigia nani tukisema unataka kujinyongea kwa choo? Hebu be serious. Watu walienda kufanya kazi, you can be depressed, but it doesn't mean that that is the end of everything. Juu wewe utakufa ndio, but your family will not get replacement. Wewe ukijinyongea kwa bosi wako, bosi wako atapata replacement. I don't see the reason why unataka kujinyonga. It is not making sense. Hata mimi mtu akuje kwa inbox yangu anasema, oh, nataka kujinyonga, hapo nakufukuzanga mbio, because I don't see the reason why you are seeking permission kujinyonga. Unajinyonga for what? If you have a problem, just seek for help. Utasaidika. Hizi vitu zingine za kusema unajinyonga, toa kwa roho yako, na hatuwezi kukupembeleza. Mimi siwezi kukupembeleza. Sasa unakuja kujinyonga for what and why? Ni kujinyonga gani hujajinyonga kama you decided to leave your family, to sacrifice for your family, at least waishi maisha mazuri. Mbona ujinyonge wewe? Where are the stars sasa? The stars, once you see the stars, kama uko Facebook, utaona tu inauliza send stars, unafinya hapo. Alafu you follow the instructions.
So sioni the reason kama Mildred uko mahali, pesa zangu za 2 month wako nazo. Sasa hiyo ndio kitu nataka kujinyongea. Kama uko hapo uingie TikTok upande juu, lakini usikuje kusema sijui ati oh unataka kujinyonga juu ya pesa ya 2 months yenye unaweza ombewa na upewe. Hebu na uache kuleta vitisho hapa kwa show. We Mildred, uache kuleta vitisho kwa show. Utupatie amani kidogo, utafute msaada in a right way. Tutakusaidia. Lakini usikuje na vitisho tunataka kujinyonga kwa show ati juu hujalipwa 2 months, hapana. Tusikae hivyo watu wangu, by the way, it is not making sense. So unaona, wewe ukitaka anyway, hii show haikuangi ya shida, but tukiona kitu yenye inahitaji attention tunashughulikia. Namba yangu ni 0727846930. Mildred, you reach out to me, uniambie alafu nione vile nitakusaidia after the show. But usitufanye show yetu sasa ianze kuharibika na mudi mbaya mbaya. We want to do our show because hatujakuwa hapa. Irene anasema mama, nataka mchele na mafuta. Chukua namba yangu iko hapo pinned kwa screen 0727846930. Huwa nauza mchele ya TZ. By the way, watu wa Mshene, you really did a good job last week kwa kusupport business yangu and I'm grateful. I'm grateful na nilisema most of the time I don't mention the prices when I'm doing my live show. If you are a serious customer, you want to promote me, I know utachelewa kufika kwa inbox yangu. So unakuja kwa inbox yangu unaniambia like mama nataka ABCD and then nitakusaidia kufanya shopping so long as umenipromote. Mimi nauza mchele tu na sukari, but the other things ukiniambia nitakupatia, nitakutafutia, nitazifunganisha pamoja. I'll just do free delivery up to your destination. Huyu anasema like mom, kuna jambo nataka kuambia like mom family, nasikia nita explore na hasira. Usi explore watu, tap the screen, tap the screen at least watu wakuje hapa watueleze. Angisha anasema good afternoon Risa Seria ito, karibu sana. Good afternoon. Vero nimekuona. Hapo Facebook, karibu sana Dama. Work on your sound mom, it is down today, you are talking at a distance. Sure. Is it okay now? On where? Sasa niangalie so that tuendelee. Meanwhile, nataka kuongelelea hii story yenye niliona shosho mwingine amefanya. Na kama hujaiona tutaisoma hapa kwa pamoja. Watu wameshuka bei mpaka mtu hataki kujipenda. Sijui mbona watu hawataki kujipenda. Mtu unaweza enda aje kufanya kazi ukatiwe na Waititu uingie box. Usikie Waititu hujatosheka uingie kwa box ya kijana. Ushike mimba. Uanze kutafuta advice. Tukiangalia tu vizuri, wakati ulianza kulala na Waititu kutafuta advice, wakati ulilala na kijana huku kutafuta advice, wakati ulikuwa unamwaga huku kutafuta advice. Saizi sasa hakuna kumwaga tena, unasikia umeshiba, sasa unatafuta advice. Sijui mbona hatujipendi. Hizo wewe, hizo process zote umepitia mpaka ile furaha ulikuwa nayo mpaka saa hizi sasa finally wakati mimba imeingia ndio sasa unataka kutafuta advice. Nani anakuadvise? Nani unataka nani akuadvise? Unajua kuna vitu zingine watu wanaitisha advice mpaka unashangaa. Janet, nakuona pale Facebook uko poa. Nataka kusoma hii story kwa sababu nilisikia vibaya. Unawezaje kulala na kijana ulale na baba yake? Wewe sasa unaitwa aje? Kwa sababu uitu mama kwa hiyo nyumba, unafaa kuitwa nani? Wenye watapanda hapa juu, naomba tu muongelelee pia hiyo kitu, kwa sababu hii ni aibu. Hata kama ama ulikuwa unafikiria tu Jadong atamaliza nyege, ukakuja ukapata sio hawezi maliza, ukasema wacha uendee kijana barubaru.
Na imagine sasa hiyo mnaharibia watu wengine wenye wataingia kwa hiyo nyumba, kwa sababu niliambianga watu sio kila Mwarabu anataka mfanyikazi, wengine wanataka sex toys tu, wengine wanataka dawa za waganga. Mganga anamwambia tafuta mtu ulale na yeye ndio upone. Kama mtu ni special amerushiwa demon, anaambiwa tafuta kiwanja. Unakuwa kiwanja ya kumwaga ya kumwagiwa demon, unaziaccommodate kwa mwili wako. Alafu unaanza kuitisha advice. Sioni kama ina make sense. Eti kumwaga tena. Do you also connect people to work in the Gulf? No, I don't connect people. I'm not an agent. For me, I concentrate only on rescuing and just creating awareness, just what I'm doing right now. I don't connect people to Gulf countries. I'm not an agent and I'm not planning to become one. Kuna watu wanasema unaweza nipeleka because wanasikia ninakatia watu ticket, wanafikiria ni kuwasafirisha. Nabukia watu ticket wenye wanaenda safari kando kando. Hata ni kazi yangu ya kubukia watu ticket, I just help my fans. I'm giving back to my fans. Na kuna watu wamenitrust. So I just appreciate. Mtu kutumia pesa yake mingi umbukie ticket na mjuani, hamjai kutana one on one is not easy. So watu wapande, unaweza saidia kwenda Serbia. Mimi sio agent. I don't do such things. But inaweza kukubukia because nimebukia karibu watu wawili wenye wameenda US. Nimebook tu. Kubook ndege, I think nimeanza kukuwa na experience mzuri because now watu wakinitrust nasikia vizuri. Kwani na mimi feelings zangu zilisha ama juu we 2 years 2 months now hata sinanga shughuli. Ukikuwa busy huwezi kuwa na hiyo shughuli. Ukikuwa busy hata utakumbuka. Network ya Facebook imeanza kusumbua na YouTube. Hope it is going to be okay. I'm trying to adjust. Sylvia, niko poa. Wacha nipandishe watu hapa hivi tupige story. Mbona nikikutafuta kwenye WhatsApp, mbona ikiwa unanitafuta WhatsApp na unipati, wewe ndio una save namba yangu vibaya. Ndio unione WhatsApp lazima uanze na namba yangu na code +254 +254 727 846 930. Ukinitafuta tu ati uandike 0727 huwezi niona WhatsApp. That one you should understand. Lazima uandike namba yangu in code, ukianza na code ya Kenya ndio unaweza nipata. So nataka watu wajaribu kupanda hapa, wenye wanapanda hapa juu. Naona watu wameanza kupanda. Kuna mwenye alisema kuna kitu asipasuke na hasira, tunamgoja pia. So watu wajiheshimu, by the way, acheni kushuka bei, acheni kushuka bei watu wangu. Okay. Mary, mambo,
Poa,
karibu kwa show.
asante.
Umefika wapi na watoto wako na bosi wako?
Bado niko kwa Waititu. Waiguru bado hajakuja.
Ile siku alisema anakuja, hakukuja.
Hakukuja, alisema anataka kubeba vitu kwa nyumba ndio akuje. Sasa nasikia alibeba jana.
Ah, mnaenda kujificha sasa.
Mm.
Nataka hebu Mary ambie huyu msichana mwenye amesema ati anataka kujiua juu hajalipwa miezi 2. Unaweza mwambia nini?
Saa mwezi mbili anajinyonga aje na au wenyewe wanamwambia nini ndio maana hajalipwa. Mwezi mbili
Kwa sababu nasikia tu anasema ha?
sasa akijinyonga juu ya pesa ya mwezi 2, Yaani hiyo pesa ndiyo ameweka maisha yake yote na
Mpatie advice, naona ako pale Facebook. Mwenye anataka kujiua na miezi 2.
Mi naweza mshauri asijinyonge kwa sababu hata kama wamekuwa wakimlipa hizo mwezi 2, labda wana sababu yao, na hata wakikosa kumlipa, si afadhali arudi ofisini ama badala ya kujinyonga. Juu yeye atajinyonga tu nao wataleta mfanyikazi mwingine. Hiyo tu ndio ningemwambia kama anaona hakuna haja ya kujinyonga hapo.
So there is no need.
Afadhali atafute hata nyumba ingine ama arudi ofisi ama arudi. Lakini saa akisema anajinyonga juu ya mwezi 2 na kuna wenye wamekaa huku wengine mwezi 3 nne unasikia hawajalipwa.
Hope unasikiza, hope Mildred unasikiza. Hope unasikiza because we don't want to lose you. We don't want to lose you because wewe ni sister yetu. Hatuta afford kukulose kwa sababu unataka kujiua juu hujalipwa kwa miezi 2. Kujiua sio suluhisho. Kila kitu inakuwa na suluhisho. By the way, ni tunaambianga mtu kwanza kabla, kama boss anakataa kukulipa, goma kazi, kwa sababu kazi yake itabaki pale penye iko. Pale penye iko ndio atakuja aseme unafanya nini kwa nyumba yangu kama huwezi fanya kazi. Unamkumbusha mimi sijalipwa. Hiyo ina make sense. At least ufanye mtu kichwa imuume kushinda wewe uumie kwa roho yako, ukufe, familia yako ihangaike. Utakuwa umeumiza watu wengi sana. So I don't see the reason yenye mtu unasema unataka kujiua kwa sababu hujalipwa. Ama anasema arudi nyumbani. Kurudi nyumbani atarudi, lakini usipatie Mwarabu vitisho ati sasa utataka utajiua juu hujalipwa. I make sense. I make sense kabisa. Kuna nataka mtu amepanda hapa juu. Nataka tuongelelee huyu msichana mwenye amelala na bosi wake, amelala na kijana wake, sasa hii ako na mimba ndiye anatafuta advice. Pia tunataka kujua anauliza advice gani? Kwa sababu mimi nimejam na hiyo story.
Sasa hata anajua baba ya mtoto kwa hao wawili ama ana guess tu.
Anasema ati kijana alikuwa anamleteanga pills za kumeza, kumaanisha hivyo yeye na sasa hawezi tu, hatujui kwanza walilala walikuwa nalala in shift ama ni the same day. Unajua kuna vitu zingine zinakaa chafu chafu hata mtu unashindwa kusema. Like kijana alikuwa anamletea tembe ana meza, kumaanisha sasa anasema sio kijana, kwa hivyo ni boss. Na saa hizi madamu wake anamwambia lazima amalize contract na anamaliza mwezi wa 7 June. Sasa hii ako na mimba ya miezi 2.
Mama hajui chochote.
So sijui, huh? Mama ajui, lakini anasema ati mama ameanza kudoubt.
Mama hajui chochote. Eh. Alikuwa karibu kumaliza yenye mama angejua angemaliza tu aende azalie Kenya, lakini sasa akianza kudoubt.
Anasema mimba yake inaonekana ile ya miezi 2.
Uko wapi atuambie? Watu wengine wanakuanga na roho yenye inakaa aje ya kiukweli. Hiyo mimba sasa, baba anajua wanalala na kijana, kijana anajua wanalala na baba, ama amewaweka masifti. Sasa hiyo ina happen aje?
Unajua kitu yenye watu wajui ni moja. Hata ukilala na baba, unajua hao Waarabu wanajua unajua si kama mnakaa kwa Waarabu wanaona wanakuanga na nyumba yao, wanaume wanaenda wanakaa. Watakudiscuss wote. Waarabu wanajuananga na vijana wao kitu wanafanya. Mtu asiwahi sema ati oh, baba ajui kama mimi nalala kijana wako. Wanaendanga wanasema ni kama ni kitu yenye wamezoea kufanyia wasichana wenye wanakuja kwa hiyo nyumba. So wanakunini? Wanakupima kwanza, ukishapenda wanaenda wanaambiana. Wao hawatakuambia wanajua, lakini wao wanajua kwa sababu ni kama ni biashara yao wanafanyanga kwa hizo nyumba. So yeye anafikiria ako smart. Anasema kijana alikuwa anamleteanga pills na maybe ni baba.
Unaona? Hakuna kitu yenye mwanaume anaweza fanya kijana wake akose kujua. Watu wajue hivyo, if you are watching ujue hivyo. Ukiona baba amekutongoza jua ni kitu wamezoea na vijana wake kwa hiyo nyumba.
Juu naonanga kama yani kama mko hapa ukifanya makosa tuseme kama ama kuna kitu imefanyika kwa nyumba, naonanga hiyo kitu inapelekwa kwa mama, wanakaa wanaiongelelea wote, yani unawekwa kwa mjadala. Sasa wewe unafikiria ati ho hiyo iliishia wapi, lakini ishapelekwa mpaka kwa mama, wote wameambiana, yani wewe unapita tu, lakini wote wamekuweka kwa mdomo.
Ni hivyo, huyu anasema hello like mtu anaingia TikTok, niko na swali I want to ask. Agnes, unakuja pale unatuma request kwa TikTok alafu nakupandisha unauliza swali. Walisoma wakajua msichana ni mwepesi wakamtumia wote. Sasa mnakaa hapa mnakumbuka ule msichana wetu mwenye tulikuwa tumesaidia hapa. Yeye alikuwa analiwa na baba na vijana wote wa hiyo nyumba walikuwa wamempasua huko nyuma. Wana like ni kama wanakuingia kama choo, mmoja akitoka mwingine anaingia. So wewe ukionyesha wewe uko mrahisi, they can use you, watakutumia hadi upende, lakini siku ya kutoka hapo unaweza kosa kutoka ukiwa mzima.
Juu sasa mama akijua, yani
So mtu asiai sema ati oh, ati baba hapo anajua.
Lakini ma'am, kuna kitu
baba akijua.
Hiyo ni dili amepangiwa, unaona.
nataka kuuliza. Kitu ya kwanza, huyu mwanamke ajui chenye kilimtoa Kenya huku akakuja huku. Hiyo ndio ya kwanza. Wamama tujipende na tujikumbushe ni nini tulikuja kutafuta gari. Hatukukuja kujiuza.
Mtu kama huwezi vumilia kaa Kenya.
Wanaume tuliacha Kenya. Kama tulikuwa tunataka wanaume, si tungebaki Kenya jamani? Mbona mtu tusijipende jamani? Na huyo mwanadada huyo si wa kwanza wamefanyia hivyo. Hiyo ni kitu wamezoea kufanya. Hiyo ni mazoea yao. Wakikuja wakikuingiza mtego, ukiingia boksi, sasa wewe ni hivyo, ni mteremko tu wanapitia. Naomba Mungu tu afiche hiyo Waiguru yake asijue, anyamazie and then mpaka amalize contract. Hakuna kitu ingine tunaweza muadvise, arudi Kenya akazalie pale.
Sahii aanze kuvaa nguo kubwa kubwa yenye haitaonyesha.
Sasa atamaliza aje contract na Waititu wanajua,
Waititu angekuwa mzuri wangempea tiketi ya mapema.
Waititu wanajua hata una,
Waititu anajua ako na mimba.
si ndio?
Kama ni mzuri ampee tiketi ya mapema, ampee nini ya mapema aende before mama ajue.
Kama huyo mwanaume ni mzuri na anaweza mjali, amkatie tiketi tu arudi nyumbani, sababu hapo ni kuriski maisha.
Kama kuna hii yenye nasikianga mamlaki mtu anasema ati.
Unajua kuna kitu yenye watu hawaelewi hapa. Tujaribu ku break down hiyo kitu vizuri. Hawa huyu Mwarabu na kijana wake ni biashara wamefanya. Utajuaje wanataka sacrifice ya mtoto mdogo harmless? Utajuaje ni tabia yao? Wanataka abebe hiyo mimba na azae wapee mtoto wao wanyonge vile wanataka, kwa sababu hiyo ni kitu imeifanyika before. Juu kuna possibilities nyingi sana kwa hiyo kesi. What if wanataka yeye mwenyewe, wanataka damu ya yule mtoto mdogo? Juu watangoja azae, wachukue mtoto wanyonge akiangalia, ama akishazaa wamwambie anyonge wakiangalia, kwa sababu hiyo ni tabia yao.
Hapa haki tulikuja kutafuta wamama jamani, wamama tujipende, tulikuja kutafuta.
Like hata
Yaani mbona ukuje huko kwote kutoka Kenya ufike hapa uanze kufanya vituko, yaani unajisahau hauko kwenu jamani. Na isitoshe utaweza pata ameacha watoto nyumbani, unakuja kubeba mimba ingine hapa.
kuna mtu
Watoto ndio walifanya ukimbie nyumbani ukuje kutafuta pesa, unakuja kuongezea tena shida ingine.
sasa kuna mtu amesema hapo comment section, mama akijua atamnyonga.
Unajua
Hapo sasa yeye hata akimbie tu
ni kweli wamama wa
Mtu
deportation center
hapa
huteleza, don't
nini maisha yake.
hawanini.
Judge.
Atoroke.
Mtu anasema huyu anasema ati mtu huteleza, Ati mtu huteleza tusimjudge. Unateleza aje na baba na kijana kweli?
Hakuna kutereza, hakuna kutereza, hakuna
Wacha mchezo.
Kitu ya
kutereza,
Ni kuteleza.
kuteleza hapo.
hakuna kutereza. Mtu unajua kitu ulikuja kufanya, hakuna kitu ya kuteleza hapo.
Hakuna kitu ya kuteleza. Hiyo mtu amejitakia mwenyewe. Kwani akitoka Kenya hakutoka Kenya ajua alikuja kazi, amekuja kulala na Waititu. Alafu amesikia wasichana si eti ni mmoja, si eti ni wawili.
Juu mostly nakwambia mama lake, hakuna mtu mwenye ametoka Kenya mwenye hana mtoto.
Hey,
Wengi wako na watoto, wameacha familia nyumbani, anajua kitu kilimwacha. Hakuna kutereza. Kuna wamama wengine kufika Gulf anajipendekeza, akiona Waiguru ati anamchekea, anafikiria anampenda, yeye ni mzuri, ni mrembo. Hakuna
Kuteleza aje? Saa ingine wachanga kusema vitu, kuteleza aje?
Kuna mtu anasema Waarabu wako na ndio nashangaa. Kuna mtu anasema Waarabu wako na siri, sisi ndio hatujui. Unajua kuna there is something behind that. There is something behind that. Sio bure tu hivyo watu wamenini, si ya Kemboi yake.
Mimi kama
Sasa akienda huko akikemboi huko nje bado si ako na mimba yake, atatoboa aje?
aende deportation center arudi home akiwa safe,
Akikemboi
Lakini sasa mbona hakutafuta mshauri wakati
akimbie, alafu akienda ambiwe anataka kurudi home.
deportation inayo, haja nikwambie dada, deportation inayo si ati utaenda hivi upelekwe nyumbani
hajafanya hiyo tendo?
Ana Kemboi ache na hiyo mimba yote, hata Kemboi ache na hiyo mimba.
direct. Kuna process, unaweza kaa hapo mpaka hata karibu mwaka uzalie huko. Deportation huwezi atienda leo upelekwe leo nyumbani, utakaa hapo hadi usalie hapo na mtoto atabaki hapo.
hata hivyo na hata hivyo watu wanasahau ati ukienda deportation utafanyiwa medical. Watu wanafanyiwa medical wenye wameenda polisi wakapitia polisi watasema unafanyiwa medical ndio unapelekwa deportation, upatikane uko na mimba. Saa afiche aende home. Kwani ni mimba ni kitu atatoa yake kwa mfuko? Si anapimwa, si atafanyiwa medical eh? Si anafanyiwa medical.
lakini kwa hao watu sometimes unafaa kukaa mkali na ukuwe na uheshimu tu mwili yako. Hawa watu ukikaa tu mpole hivi, hivyo ndo wanakukaa tu wakikupima, alafu wanajadiliana, wanakukujia, unaanza kujaribiwa tu polepole. Watu hatuna heshima haki, hatujiheshimu, hatujui kitu tulikuja kufanya huku. Ah, wengine sasa huyu msichana,
Laki mama, waja niongee chenye ilinileta hapa niende naende, nitaendea mtoto. Nilikuwa nataka kuambia hivi, mi ni yule niliandika, nasikia hasira itaniua. Na next month mama, nastahili kumaliza contract next month niende nyumbani hii mwezi wa tano. Haya, mwezi yenye iliisha tulikuwa wawili, tulikuwa tunafanya kazi wawili. Huyo mwenzangu ameenda nyumbani, ameenda tarehe 2, amekaa hapa miaka 3, ameenda tarehe 2 nyumbani, na mi nastahili kwenda nyumbani mwezi wa tano. Saa hiyo mwezi iliisha, nimeambia Waiguru wangu ukienda huyo mwenzangu alikuwa amemtuma briefcase, na mi nikamwambia ukienda kumnunulia na mi uniletee ukate kwa mshahara wangu. Akaitika akasema sawa. Venye walienda kununua, alileta briefcase ya huyo msichana peke yake mwenye anaenda nyumbani, mwenye alienda nyumbani hakuniletea. Akanyamaza, hakuniambia kwa nini hakuniletea, kwa nini, yaani alinyamaza tu hivyo. End month ikafika, mimi nikalipwa mshahara wangu wote. Saa hii wamenyamaza, hakuna mtu ananiambia kama nitaongeza, niulize kama utaongeza ama utaenda nyumbani. Yaani wamenyamaza. Na next month by date 5 nastahili kwenda. Hakuna chochote chenye wananiambia, yaani wanajifanya ni kama hakuna kitu inaendelea. Nashindwa niwaulize, niwaambie, nachanganyikiwa.
Sasa hiyo ndio kitu nataka kupasukia.
Sasa mtu anaweza fika mwisho mwisho waseme oh, tulikuwa tunasahau ama ujuangi hawa watu. Mimi sitaki kuongeza tena kwa hii nyumba, nataka kurudi nyumbani.
Ni nini sasa hiyo inakusumbua? Nini hiyo inakusumbua sana hivyo?
my dear,
Ni bag?
mamake,
Si bagi peke yake, yani venye wamenyamaza, yani venye wamenyamaza ni kama hakuna mtu anasafiri.
mamake, mamake,
Yeah.
Pesa.
mama, hii isikupee pressure. Unajua mi nilikuwa naimba hapa wakati nilikuwa nimebakisha miezi 3 ndo niende nyumbani. Nilikuwa naimba tu, nikaimba mpaka sasa leo date 4, kesho nafaa kutoka. Alafu naambiwa, oh, tunafaa kukatia tiketi, tunafaa sijui kufanya nini. Unajua nilikasirika. After kukasirika, by the way walienda wakanikatia ndege sijui ni ya Egypt ya kuharakisha. Alafu Wakaniletea na hiyo siku tu hiyo date 5 wenye wameenda kukata ticket, hiyo date 5 ndo nilikuwa nafaa kutoka, ndo napelekwa nje kwenda kununua bag. So kuwa tu mvumilivu, tulia, usipandishe hasira juu ya bag, sijui eti
Ah, si kwa nini unajua niko na wasiwasi, niko na wasiwasi sababu huyu mwenye mwenzangu alienda, walimfanya hivyo wakati alimaliza contract, walinyamaza.
mm.
Saa ya mwisho walimwambia wewe ongeza juu bosi wangu anaishi na mama yake na baba yake. Sasa huyu mwenzangu alienda, alikuwa anafanya saidi ya mama mzee na huyu baba mzee alikuwa anawaangalia, na mimi sasa naangalia Waiguru na watoto wake. Ndio wakaanza kumwambia hey, akijaribu ongeze ongeze tu haki hakuna mtu mwingine tunaweza leta, mama amekuzoea.
So you have a right.
Mi naona ni kama wanataka kunifanyia hivyo. Hapana, mi nataka kuenda nyumbani.
No, no, you have a right ya kusema ulikuja contract ni miezi ngapi, unafaa kukaa 24 months, ni hivyo, hiyo ni miaka 2. Ikiisha unaenda home, si kitu ya kukulazimisha.
Mm.
So unawaambia, unaongea na wao. Unajua watu wanajifanyanga kama wamesahau. We keep on, keep it on kuwakumbusha.
Ndio hiyo sasa nilikuwa nawauliza like mom family, nimuulize tu direct huyu Waiguru wangu juu sisi tuwaongea na Waiguru si Waititu. Nimwambie unajua next month mi naenda hivyo, mnitayarishe.
Lakini si unamwambia tu na mdomo, si ati ile kitu serious, unamwambia tu ajue, lakini ikifika hiyo next month si unajua Mwarabu kila lugha anaelewa ni kuacha kufanya kazi.
Eh, eh, unamkumbusha tu.
Hakuna lugha ingine Mwarabu anaweza elewa kwa sababu nimemaliza contract. Mimi nakwambia hiyo story na bag
Juu nasikianga hao watu wakileta mfanyikazi anakaa miaka 4 miaka 3.
is hata isikushtua.
Ai, mi sitaki hivyo. Maana ni kama wamenyamaza, wanafikiria watanibeba kama hao wengine.
Sasa wewe umekuwa ukisikia, wacha pia wao wajue, wafanye wajue kuwa Wakenya hawaongezi like wacha Mkenya mwenye wamepata sahii haongezi, wajue hivyo. Usibeba ati useme wao wanabeba. Wewe unaona umesikia stori zao na umezibeba. Wewe wacha wajue tu Mkenya alikuja hapa ni wa miaka 2. Wewe mwambie tu, mention tu, mwambie unajua madam, mimi naenda next month, bas unyamaze.
Yeah, uko na right ya kumwambia.
Ikifika ile tarehe, kaa chini, mwambie mimi nataka kuenda nyumbani.
Nyamaze,
Sasa hiyo hasira ndio unaweka tu ya ati kupesa.
kaa ukiwakumbusha. Ai, isikupe stress. Kaa tu isikupe stress. Usikae nini, kaa ukiwakumbusha tu, alafu siku ikifika utawaambia tu si nilikuwa naimba tu kila siku. Utakataa tu kufanya kazi. Waambie mimi nataka kwenda nyumbani. Usiongeze kama hutaki kuongeza.
Pia mi naweza ongea cause naona simu yangu inataka kuzima.
Mhm. Mm. Niongea.
Okay, mimi contract yangu imeisha last month na boss wangu alikuwa anajua nilikuwa nimemwambia naenda, so amekuwa akiniambia utaenda utaenda, ila tu kunidanganya danganya eti utaenda. So alikuwa ameniambia hii week nitaenda na hajanikatia hata ticket.
Mm.
Alafu na mambo ya bagi pia mi nilikuwa nimemwambia nataka bagi, lakini amekuwa akinidanganya danganya atanipeleka ninunue.
Mm.
Hadi sasa hivi hataki kunipeleka, so hiyo niliachana nayo mambo ya bagi kwa sitaki kumlazimisha anipeleke. So kitu yenye inanisumbua, kuna pesa yangu bado hajanilipa. Nikimwambia nilipe, ananiambia atanilipa eti ile siku naenda nyumbani. Ako na pesa yangu ya 2 months, mwezi wa pili na mwezi wa tatu. So jana nilimwambia mtoto wangu ni mgonjwa nitumanishie pesa. Anakataa, ananiambia hakuna pesa ananitumia kwenda nyumbani, atanipea cash ile siku nitaenda nyumbani. So nikimuuliza ni lini nitaenda, ananiambia tu utaenda utaenda. So mimi leo nimeamua tu nikae tu, akitoka kazi anipate tu nimekaa, akiniuliza nimwambie hakuna venye naeza fanya kazi na hataki kunitumia pesa na mtoto ni mgonjwa, ama anirudishe tu kwa ofisi anipee hiyo pesa yangu nilipe ticket na hiyo pesa kama hataki kunilipia. So sijui mtanishauri aje.
Kwani umemaliza contract?
Ya contract yangu iliisha last month tarehe 15. So aliniambia Ramadhani ikiisha nimalize Ramadhan ndio niende. Mi nikakubali tu namaliza Ramadhani ndio niende. So venye Ramadhani iliisha ni ile kunidanganya tu utaenda utaenda. Sasa sijui anataka niende lini.
Ndio hivyo nilikuwa naambia wale understanding maid, we Vero ni mmoja wao. Ati aliniambia ati tukakubaliana. Hizo ni unajua hiyo nyimbo watu wataanza kuimba kwa sababu anajua tu hakuna kitu utafanya. Oh, sasa Vero we ni wale wa kukuamilia. Mimi hata hiyo Ramadhani niliambianga watu Ramadhani haijakukujia wewe. Mtu mwenye anajua kuna Ramadhani ajipange na mfanyikazi. Kuna watu waliingia na wakaanza kazi Ramadhani. So sijui unafanyia mtu favor baadaye anakuruka. Na wacha niongee kwa mamake hii story ya ticket pia unasema bag. Mwarabu anaweza kununulia hiyo bag na kujua kabisa hautaenda nayo. Kwa sababu saizi kwa mfano kama sahii tickets they are very expensive. Unakata ticket na 70,000 70K ya Kenya, unabeba bagi ya mgongo peke yake. So anaweza kununulia hiyo bag vizuri sana na kukatia ticket yenye haina bag, iko na bagi ya mgongo. So wewe ununue hiyo bagi yako, akununulie hiyo bagi yake na zile vitu zako kidogo. Ukifika pale airport uombwe salari ya mwezi. Unajua watu watakangi vitu, sijui ni kama watakangi vitu zitoka kwa country yao zikikuja the other side. So unaweza nunuliwa hiyo bagi ya kuridhisha, ufike airport amekukatia ndege ya mgongo, bagi ya mgongo, alafu hiyo bagi yako itabaki airport because hakuna mahali utaweka. So mimi naambia tu afadhali mtu ukiona kama yuko willing
Mama Laki si ati si mambo ya hata ya bagi niliachana nayo. Sasa shida ni ile venye wamenyamaza. Unaona venye huyu dada yangu amesema hapa ati walimwambia next month. Sasa hiyo ndio mimi nahofia inaweza fika hiyo next month wanaanza kunipeleka hivi hivi. Mambo ya bagi si lazima. Juu hata ya waisi sijanunua vitu mingi mimi. Kuna kitu nimenunua. Naweza beba bagi yangu nilikuja nayo kutoka Kenya, lakini shida ni ile ifike hiyo siku anza kukupeleka hivi hivi. Hiyo ndio nahofia. Na unajua ni next month tarehe 5 nastahili kwenda nyumbani.
hapo sasa si unakaa chini. Tumesema language Mwarabu anaelewa. Ukimwambia kwa saizi mention tu saizi umwambie madam, unajua mimi tarehe 5 naenda. Mention tu na unyamaze. Ikifika tarehe 5 ukae chini. Umkumbushe. Yeye anaelewa ukikaa chini ndio unafaa kwenda nyumbani, umwambie mimi unajua nafaa kwenda nyumbani. Unaona? Hiyo sio kitu ya kupea wasiwasi. Na watu wa kununua bags nimewaambia saizi unaweza nunua hiyo bagi yako, bosi atakuangalia tu. Akukatie ticket lakini bagi ya mgongo. Because hakuna Mwarabu atakubali kukatia ati 90,000 ticket alafu ati ubebane mzigo yako. Unaweza kuwa na hiyo bagi yako na ibaki huko airport ama arudi nayo nyumbani. Kuna mtu naona anauliza ndege kutoka Lebanon kwenda Kenya ni pesa ngapi? Saa hizi tunaongelelea kitu 100K plus kutoka Lebanon kwenda Kenya. The cheapest flight naona inaweza kuwa around 70K from date 20 kutoka Lebanon. Things are very hard in kutoka Lebanon by the way, it is not easy. You can check. You can check. So kwa hao wa bag nawaambia saa hizi na hata zile ndege zenye nilikuwa naona zenye zilikuwa Saudi Arabia rahisi, watu wenye nilibukia ndege na 30K on 20th, sasa hiyo ndege imeenda saa hizi iko around 55. Na ndio nilikuwa naambianga watu ukitaka kubook ndege una book ndege yenye iko mbali unangoja tarehe. So wale wenye walibook mapema saizi at least hata waamini ati hiyo ticket imeenda hivyo juu. So ukitaka ni ubook ndege ya huko mbali ungoje tarehe. So mamake wewe ambia madamu wako mention tu kwake kuwa unaenda unyamaze. Ikifika hiyo siku ukimaliza ukae chini umwambie mimi nataka kwenda nyumbani, nimemaliza contract in 24 months. Bas. So unaona Vero sahii ameshindwa sasa, ataanza kupiga nduru, ataanza kufanya nini? Juu alingoja Ramadhani. Una appreciate mtu alafu anakuruka. So nyinyi lazima ukuwe careful kwa sababu hao watu ni vinyonga, wanamkanga tu siku moja wanabadilika. Sasa Anita, unasema mkuje mchati na wazungu kama uko good at chatting, just text me na kublock.
Okay, niko na swali pia.
Sasa nikublock kwanza, ngoja ni block huyu mwanamke first. Wewe kazi yako na watu wanatafuta pesa, wewe ni kazi ya wazungu unaanza kusema hapa. Wezi. Okay, uliza.
Okay, acha niwasalimu nyote kwanza. Hope mko poa, hope kila mtu ako poa. Mi niko na swali. Mimi namaliza contract yangu July.
Uko poa.
Nasikika?
Yeah.
So mi namaliza contract yangu July. So na boss wangu ako na mimba. I think atazaa hapo Oktoba.
Mhm.
Sasa jana wakanikujia wote wawili, Waititu na Waiguru, wakaniambia aje Ongeza mwaka alafu utaenda hiyo mwaka ingine.
Mm.
Mimi sasa nikakwama, nikamwambia mi wacha niende alafu nifanye nini, nirudi juu amesisitiza sana kufanya nini, niongeze hii mwaka moja.
Mm. Mm.
Mi nikakataa, nikamwambia mi pia niko na watoto nafaa kwenda kuwaona na ni watoto wadogo niliwaacha. Nikamwambia mi siwezi ongeza hiyo mwaka unless niende ndio nirudi.
Mm.
Akaniambia utaenda for how long? Ukienda utaenda one month. Wakaniambia utaenda one month urudi. Mi ikabidi nimekubali. Sasa nimekubali kila kitu, so sijui mtani advise aje hapo.
Wacha kwanza nikuambie congratulations Madam Mimba. Kwani hiyo mimba imekubebea wewe?
I wonder, I wonder.
Unajua ha?
Mimi hey, I wonder juu amesisitiza sana akaniambia hapana, watoto wako tutawatumia sijui eti adhia ushu. Ah, mi nikakataa, nikamwambia siwezi, lazima tu niende. So mi nikasema wacha nikubali niende.
Na
Akaniambia utarudi kweli? Nikamwambia yeye nitarudi. Sasa naweza
utarudi haraka ukuje kushughulikia mimba yako.
lakini mnacheka.
Wacha
Naona kama mimi hapa nahangaika hapa saa hii sasa ni kama mimi ndio nimezaa.
Acha ni mute.
Unaona mtu ako hosi naambiwa fanye hata nashindwa nitalea aje huyu mtoto wake. Yaani ninashungushwa ni kama mimi ndio nimezaa.
Ngoja ngoja ngoja, kitu nimeona. Unaona madamu wako ameshazaa.
Alizaa jana.
Ngoja ngoja, unajua kuna kitu, oh, ngoja niseme, inakaa ni kama tunashindwa kulea watoto wetu Kenya. Tukifika Uarabuni tunalea watoto wa Waarabu vizuri, mpaka Waarabu wanaona hatupendi watoto wetu, tunapenda wao. So mpaka hata anakudirect vile unafaa ufanye, uende urudi haraka ukuje kushughulikia mtoto mwenye anazaliwa. Ni kitu kama hiyo. Hmm. Nyinyi watu
We?
ni sawa kupenda kazi yako ni vizuri, lakini mtu anaku
Excuse me, Lucky Mum. So hapa waliniambia aje?
hmm?
Waliniambia na nikikukatia ticket alafu uende usirudi. Sasa mi nikajiambia naweza enda nitafute country ingine, ama nikitaka kurudi nipitie kwa ofisi, sasa ikuwe kwa contract. Juu hao watu wanaweza geuka watu anytime. Sasa mzee akasisitiza akasema, nikikukatia ndege alafu ukose kurudi nitaenda hasara. Nikamwambia hapana, mi ndarudi. Sasa hiyo kitu inaniuma sasa.
Hakuna hasara yenye wanaenda tayari wamekuona huna akili, wewe wanataka kuchukua for free because hasara gani? Hasara ya kukata ticket ya one way, kwani ni kazi ngapi tunafanyanga hao watu they don't appreciate. Ticket peke yake ndio watakuwa wameenda hasara kwa sababu umewasevia pesa yenye wananunua msichana half a million na hawatakuongeza hiyo pesa. Instead watakuwa na kudharau kwa sababu umerudi kwa the same house, hauna pa kuenda. Sasa umerudi pale, hata unajua wao bado wanakuona mjinga, lakini hawezi kuambia. The moment utaleta hiyo miguu yako ukanyage kwa hiyo nyumba the second round, ndio utajua mayai ni mboga. Kwanza utaambiwa tulikukatia tiketi yetu, unalipia kwanza ticket. Hii mshahara ya the first 3 months ni ya ticket, na maybe hata amekata ticket na nini na mshahara ya mwezi moja, unaona. So I don't advise. Hata akikata ticket haina shida. Akikata ticket inamaanisha anakupatia re-entry exit visa. Hiyo re-entry exit visa unaweza fika Kenya, uende kwa ofisi, utafutiwe kazi ya house to house kabla haija expire, kabla hizo siku hazijaisha urudi ufanye kazi. Au kuzaliwa ati mtu aende abebe mimba. Yaani siku zote walikuwa wanatengeneza mtoto, wanajua tuko na mfanyikazi ataenda tena atalea mtoto. Hey, hiyo me I don't advise. Sasa kazi itabadilika by the way, juu hao wanawake hawanyonyeshi watoto wao, ni maid. Kwanza tunataka kutuletea experience sasa, mtoto ndiye amezaliwa jana, hawataki kujua mtoto akilia, wewe utalala na mtoto, kazi itaongezeka na hata kuongeza mshahara, na umewasevia pesa ya kununua mfanyikazi mwingine.
Hebu mwache kublock watu wengine waende wafanye kazi kwa hiyo nyumba. Ende na wewe ufanye kazi nyumba ingine. Watafute mfanyikazi in a right way, kwa sababu hawataki upitie kwa ofisi. Juu ukiwaambia unapitia kwa ofisi hawatakubali, juu wanajua watalipa pesa mingi. Juu sasa wewe uko na experience na kuchukua ex girlfriend is not the same price ya kuchukua ule msichana mwenye ni mgeni Jedid. So wanataka kupita hizo costs zote, alafu wewe juu ujipendi uende huko for free. Watu waanze kujipenda, mjue kila nchi iko na sheria. Yeye alipe tax kwa kampuni yake, anunue mfanyikazi. Wewe pia ulipiwe hiyo tax ya kwenda kufanya kazi. Kila mtu usifanye ati sasa boss akuwe mzuri alafu sasa urudi chini ya maji. I had a very good customer of mine, alikuwa ananipromote sana. Tumefanya naye biashara karibu miaka 2. Alimaliza contract akaenda. She has been watching my videos kabisa, ni fan wangu, tulijuania hapa hivi kwa show. Mi alinipigia simu last week akaniambia like, "Mom, we niangalilie the cheapest flight back home." Nikasema, "Kwani hujai maliza contract?" Akaniambia, "Mi nilimaliza, huyo mama alikuwanga mzuri, saizi amekuwa mnyama." Akaniambia mi niko na school fees na akaniambia nirudi. Sasa nikaona juu tulikuwa vizuri na wao nirudi. Saizi nakwambia kimemramba, ananiambia atafikaje deportation. Yaani amesikia kama kichwa yake imejaa pesa, analipwa nusu, sahii anafanyia ticket na madharau imeongezeka. So ukirudi kwa nyumba ya wenyewe mara ya pili, so but vile umewaambia utarudi, umefanya vizuri. Usiwafanye wa lose hope, waambie utarudi, wajue utarudi, uende ujipange kwingine. You can make flowers from somewhere else. Usikubali watu wakubebea akili. Yeah. Huyu anasema ukweli umegonga kweli, awanyonyi watoto. Mimi ndio nalea na milk powder kazi, unaona Mwarabu anyonyi. Unasikia, ndio maana mtoto wako
Asante Lucky Mama, asante. Kuna mwingine hata mwenye analia hata hajafikisha miaka 3 na mwingine anazaliwa. Hey, mi nakufa naisha, naishiwa pawa kabisa.
hata huna haya wewe madam, wewe hauna haya, nitakugonga. Unasikia tayari mwingine wa miaka hajafika sijui miaka ngapi. Guy tena guy wewe unahitaji mangumi. Wacha kwanza nikufollow. Unahitaji mangumi. Nimekufollow. Guy, mi nataka mmoja hapa one month sahii niko na 6 months sasa. Mi nalea mmoja hapa. Hebu tuambie experience ya kulea. Kuna champion nimemwona hapa anasema analea watoto wawili wagonjwa tena ameletewa mzee mwenye hajiwezi. Sijui kama atapanda hapa juu. Tuma request champion 254. Unafanya caregiving ya watoto wawili bado umeletewa mzee mwenye hajiwezi. Hao watu hawataki kutumia pesa yao kuajiri wafanyakazi wengi, wanataka kukutumia mpaka uishe kama sabuni. Hey. Vitu zingine mkatae hata kama mnataka kazi. Hey, maisha ni ngumu aje kumbe. People are going through a lot. Na nione hapa kuna mtu amesema huyu champion yako hapa. Okay. Hey, watu wanapitia. Huyu analea watoto vizuri mpaka wakasema hapana, tutatengeneza mwingine kabla huyu msichana hajazeeka. Aendelee kutulelea watoto. Hiyo hapana, shida inafanya. Lakini hapana, unajua kumbuka, ukilea watoto wawili wagonjwa tena uletewa mzee mwenye hajiwezi, ati shida inafanya, sio tunajidharau mpaka hapo. Mtu mwingine anafanya kazi rahisi analipwa 900, unafanya kazi ya watu wagonjwa watatu unalipwa 900. Kwani wewe ndio uko na shida sana? Kuna vitu zingine unafaa kukataa. Hao watu watafute watu wenye wako specialized wachunge hao wagonjwa wao. Wewe unaletea wagonjwa watatu mara moja. Champion.
Habari zenu?
Poa.
We, mi nikuambie huku nikichukuliwa kwa ofisi niliambiwa nakuja kuangalia watoto watatu Waiguru na Waititu. Kufika hapa nikapata kuna watoto wengine but nikiletwa mgeni hawako.
Walikuwa wameenda kwa mama yao. Mama yao alikuwa ameolewa huku, wakakosana, akaenda, ndio huyu mwenye ako hapa akaolewa. Sasa kukakaa kidogo, nikaona tena watu wengine, Waiguru wakaleta mabradha zake. Kuna mtoto wa bradha yake bado anaishi huku. Nimejaribu kuambia ofisi, alafu sinanga namba yenye niko nayo ya ofisi ya Saudia haifanyi kazi, hata utume message haisomwi, yani ni kama haifanyi kabisa. Sasa nikajaribu kuongea na supervisor, niko na namba ya supervisor wa ofisi yetu, akaniambia wewe juu ulikuwa wa door to door ukanunuliwa, hakuna venye tutakusaidia, either uvumilie hiyo kazi ama uende Kenya. Mi nikaenda kuangalia shida zenye niko nazo Kenya, nikasema acha tu nijaribu nivumilie. Juzi tumekosana na Waiguru, anakuja kuniamsha eti nipigie brother yake nguo pasi. Tukakosana, nikabeba vitu zangu. Venye nilibeba Waititu akanirudisha, akanitembeleza, akaniambia wacha hiyo story iishe hivyo. Si hiyo story ikaisha. Sasa babake ni mgonjwa na wanakuanga na wasichana wawili. Jana walileta huyo mzee huku, wakaacha msichana mmoja, wakakuja na mmoja. Huyo mzee hawezi kufanyia chochote, anavalishwa diaper, anakulishwa, anafanyishwa kila kitu. Waiguru akaniambia nisaidie huyo msichana mwingine. Mimi nikamwambia hapana, nikajaribu kukataa kabisa. Nikaona amekuwa mkali hadi anataka kunipiga. Nikaona huyu mama ninamjuanga tabia zake, na niliambiwa stori ya hii familia wanakuanga na tabia ya kuchapa wasichana. Hakuna msichana amewahi kaa hapa sana, nimejaribu. So nikaona acha tu nivumilie. Nimejaribu kuongea na agent wangu wa Kenya, hanisikizi, hata hajasoma message zangu. Sasa sijui venye mtanisaidia, venye Lakmam utanisaidia juu mimi nimechoka. Contract yangu iliisha last month, wakaniambia juu wewe ulikuwa wa door to door, ukakuja direct, lazima uextend na 3 months. Kuuliza huyo nani supervisor wa ofisi yetu akaniambia ni hivyo, lazima uextend na 3 months. Sasa mimi hii story ya huyu mbaba ndio nimechoka kabisa.
Okay, watu wa tap screen, watu wenye mmekuja hapa mshene naona ni wengi lakini am tap screen. Tap screen kwa sababu nataka kuongea na huyu champion na nimuulize maswali. Hiyo ndio inaitwa transfer of sponsorship. Tunataka kujua penye alianzia. Nini wale watu wa tap screen. Kama mko hapa juu you tap the screen and share the video because hii itasaidia watu wengine. Nimeambianga watu, kuna mtu anasema Kemboi tu. Sasa mnaenda kwa Kemboi ya nini? Tuko hapa tunataka kusuluhisha. Usitume kukemboi, we want to learn. We are learning from these cases. So Miss Abdi, narudi kwako champion. Nataka watu wa tap screen ndio tuanze hii show.
Yes, Fatuma.
Naona watu ni wengi lakini you don't tap. Niko poa. Mchele yako ilifika Meru?
Eh, ilishafika iko poa, ameniambia iko sawa sana. Ikiisha si nitakwambia.
Nasikia. Sasa nijipigie makofi watu wa Meru, sasa naweza fikisha mchele Meru. Hey. Nilikuwa nataka kujua kama ilifika.
Eh,
Unajua kwa sababu watu wa Meru walikuwa unaweza tufikishia Meru. Unaweza tufikishia guys, naweza fikisha Meru. For the first time nimetuma hadi Meru mimi mwenyewe nikasema imefika.
Eh, mchele iko sawa.
Nilikuwa nataka uconfirm kwa sababu hatujaongea na wewe kwa muda, nataka uconfirm.
Mchele iko sawa, ilishafika.
So kwa hivyo
Naweza market hiyo mchele.
unaweza market hiyo mchele yangu iko sawa.
Eh, kutoka nini?
Eh.
Kutoka Meru kuna wenye wa Embu pia nilisikia wakiulizia.
So guys, thank you so much by the way. Ehe.
Eh, mm.
Kwa hivyo kwani Meru ni njia moja na Embu? Ni same?
Eh, si unapita njia ya Embu, eh, njia ya Mwea, njia ya Embu, ukiendanga Chuka hivo.
Ni same route? Eh.
Eh,
Kumbe nimefurahi sana by the way. So watu wangu munipromote mchele, nauza mchele ya TZ inaitwa Bishop
Mchele ya Lucky Mum, support Lucky Mum anauza mchele, pishori moshi ya Tanzania na sukari pia ya brown sugar.
Mhm.
Na ukitaka shopping zingine pia anakufanyia na delivery ni free. Usisahau kuambia delivery ni free Lucky Mum.
Free delivery by the way guys. At least nimesikia vizuri.
Yeah.
Hiyo ni achievement. Wewe unajua kufikisha mchele Meru sio kitu rahisi. Na unika na Mwea nimesikia unapita Mwea na Mwea ndio wanakompiti na mchele yangu.
Imagine.
Kwa sababu utasema hiyo mchele yako ni ya Mwea, hapana, yangu ni ya TZ. Anyway, thank you so much for supporting my business.
Eh,
So nakuja hapa kwa Champion.
welcome.
Prices, I don't mention prices by the way. If you want my rice, you just reach out to me after the show. Huwa I want to protect my customers from scammers. Kuna mtu aliibianga watu mchele, ati pesa ya mchele, nilikuwa nasema prices na akaibia watu sana. It was not easy. So this time round I want to deal with my customers one on one. I'm not in hurry. If you want, you can reach out to me. So ninaongelelea Champion 254. Mumesikia vile ameeleza, alifanya kitu inaitwa transfer sponsorship. So ninataka Champion kwanza utuambie wakati uliamua kuenda kununuliwa permanent ilikuwaje, because you made an agreement.
Unaona, nikikuja huku mgeni, huyu mama alikuwa mzuri. Sasa nikaona hata kama kuna hawa watu wengine haina shida, acha tu nikae juu. Alikuwa mzuri sana, ni siku za kwanza kwanza. So wakaniambia wanataka kuninunua, nikawaambia ni sawa. Venye niliwaambia ni sawa, tukaenda kwa ofisi tukasign, wakaninunua, nikakuja kwao. Nikiwa mgeni sikuanga naangalia wa watoto wagonjwa, kuwadunga shindano, kufanya nini. So kukakaa nikafikisha miezi 6 hapo. Waiguru akaanza anapewa wasichana wengine wageni, wasichana wengine wakazi wanadunga watoto, mi nakataa. Akafika akakuwa mkali, akaniambia mbona hutaki kudunga? Mi wasichana wangu wote wenye wananifanyia kazi lazima wadunge watoto sindano. Si sasa nikaanza kujifunza, nikaanza kufanya hivyo. Sasa ikafika nikamaliza mwaka, akabadilika akakuwa mbaya zaidi, ananitusi, makelele mingi. Kujaribu kuongea na supervisor wa ofisi yetu hawanisikizi, wananiambia either uvumilie ama uende Kenya. Mimi naye nilikuwa na majukumu mingi, nikasema acha tu nivumilie juu sina otherwise. Ha,
What?
بابا حول you 500 ريال حق نرجس.
ha,
You سوي نرجس
Unaenda?
Okay,
You كلم نرجس، okay؟
okay.
في رقم نرجس.
Khalas, I know. Sasa chenye kimeniboo ni venye wameleta huyu mzee.
عشان وين؟
Huyu mzee analetwanga huku, lakini wanamletanga na wasichana wawili wa kazi, au wasichana wanasaidiana. Sahii wamemleta bila msichana mwingine, wamemleta na msichana mmoja. Sasa ni mimi na huyo mwingine. Akijiendea choo tumtoe kwa kitanda, tumweke kwa nini, kwa wheelchair, tumpeleke choo, amalize choo, huyu msichana muoshe, nimsaidie tena kumbeba, tuweke wheelchair, turudishe kwa kitanda. Alafu hawa watu yani, hata ujaribu kukua mkali aje, huyu mama anakuanga na tabia mbaya. Okay.
No.
Okay.
Finish أكل. See okay بعد.
Yeye anakuita.
So ni hivyo na
سكولي متى finish أكل؟
ni hivyo venye nimekuambia, sijui venye mtanisaidia. Mimi ingewezekana nirudi tu hata kwa ofisi juu nilikuwa wa door to door, nirudi kwa ofisi niende nyumba ingine nimalizie hizo miezi zimebaki.
Hawezi rudi kwa ofisi saa hii. Wewe aurudi kwa ofisi, wewe urudi kwa ofisi saa hii Chambi. Utarudi saa ngapi hapa?
Hmm?
Unaenda?
Go sit down, I'm coming now.
Tunakungoja wewe, enda urudi hapa.
حط أكل من قلب.
Kuna mtu anasema
Okay.
Okay. Fi Mama Rima? Okay. Like mama, hebu niambie before, naona wakinionanga na simu wako na shida. Hebu niambie venye utanisaidia.
Wewe kwanza champion, hakuna vile utarudi kwa ofisi, ofisi saa hizi ofisi haikujui. Sijui unasema unataka kurudi kwa ofisi gani? Ofisi hii hawakujui kwa sababu wakati ulisaini ile karatasi uliambia ofisi they are, wakati ulisaini ile karatasi ulisema you don't trust your life with anyone.
Ha?
Nikuelezee tu saa hii uelewe. Ule supervisor wa ofisi anakuambia vizuri sana kuwa wewe unaenda nyumbani. Ngoja kwanza ni block huyu mtu anatangaza kazi hapo. Ukitangaza kazi you create your own space uanze kazi. Tunataka kuibia watu hapa. So huyu msichana hawezi rudi kwa ofisi because ile siku alisign kwa karatasi aliambia ofisi I don't trust you with my life. Na ofisi hawezi kubali urudi kwa ofisi yao kwa sababu ulipewa pesa kwa mdomo juu wao wakikuuza wanapewa pesa mingi kushinda ile yenye wamekuuza. So hakuna vile utarudi kwa ofisi wewe, kitu itakusaidia either deportation ama embassy. So wewe una deal wewe ni kama una deal na embassy na bosi wako nyinyi wawili. Hakuna ofisi unaenda juu ofisi hawakujui, na ofisi ikifanya mistake ikuchukue, bosi wako atawafungulia kesi like walimkoni pesa yake na wamechukua msichana. That is why unaona huyo msichana anakuambia wewe ni Mkenya umeenda. Unaona? Na ulifanya kazi tena ukaongezewa miezi mbele. Ile kitu ulisema, the moment you sign down inamaanisha you are accepted, you agreed with everything yenye ilikuwa kwa hiyo karatasi imeandikwa na Kiarabu.
والله ما ادري والله يبغى الحين بيكلم ويرد لي خبر. الحين بيكلم ويعلمني. زين شاي.
Imeandikwa kwa Kiarabu.
Wananihangaisha wanakujia kujia bana, Waarabu wanakunywa. Guys, tap the Wacha ni mute champion kidogo, maybe atarudi mwenyewe wakati amekuwa ready. Hawataki kumuona na simu juu wanajua tu wanamfanyia vibaya. Uko ready?
Yes.
Okay, ongea. Ongea.
Hiyo karatasi yenye nilikuwa nimesaini ilikuwa imeandikwa kwa Kiarabu.
Haukuona kwa Kisungu? Haikuwa imeandikwa kwa Kizungu mahali. Inakwanga Kiarabu. Inasema hivi hiyo karatasi. Kama wewe unataka kufanya transfer of sponsorship, you need to understand this. Hiyo karatasi inamaanisha you don't trust your life with the office anymore. You have gotten a divorce na umetrust hiyo office maisha yako kabisa. Wanakuambia uandike, unajua nini Saudi Arabia their laws are very strict, sio mchezo. Kuna vile utaruhusiwa kurudi kwa hiyo ofisi, kwa sababu huyo bosi wako ako na right ya kufunga hiyo ofisi, kulipia msichana pesa mingi, but the office is not ready to do any case with your client, the client who is your boss. Hakuna vile utasaidika, wewe ni embassy itakusaidia ama deportation. Sasa unaona umeletewa ugonjwa, uko na wagonjwa wawili tayari. Wewe ndio utaumia. Tusiangalie shida, tusahau maisha yetu because by the time utaenda Kenya utakuwa umeisha my dear. Sometimes ni vizuri kujipenda. Unaona? Sometimes ni vizuri kujipenda. Nimekuwa nikiongelelea mambo ya transfer sponsorship kila wakati. Kama wewe ni wa door to door, kaa kwa ofisi. Ofisi wanajua the way they are benefiting from you because the more unaendelea kukaa kwa kazi, the more price yako inaendelea, value yako inaendelea kuongezeka. So ukitoka kwa hii nyumba ukipeleka kwa nyumba ingine, upeleke na ile bei yenye ulikuwa umechukuliwa kwa nyumba ya kwanza because you have gained enough experience. So watakuuza kwa bosi mwingine wakijua we ni mtu wa kuchapa kazi, so wanakuuza kwa bei yenye iko juu.
So vile huyu alikubali kuuzwa kwa bosi wake, inamaanisha sasa hatakuwa analeta pesa kwa kampuni. Bosi wake ndio anaweza kuwa alilipa pesa mingi yenye inamfanya anasikia uchungu sahii. Wana feel like unafaa kufanya kila kazi juu walikununua pesa mingi. Na ujue pesa yenye watakuuza Saudi Arabia sio kama ile yenye utanunuliwa kutoka Kenya, juu watawagonga juu wao ni wenyewe kwa wenyewe, and they're not going to share that money with the Kenyan office. So if you are working on door to door, house to house, stick to that contract. Usiseme ati oh, boss wangu ni mzuri. Champion amesema huyo madam alikuwa mzuri, lakini after one year akabadilika. Alijua tu vizuri nimekununua, uko na shida kwa hii nyumba, hiyo mwaka ingine utalipia. So huyu analipia hadi ameletewa sasa mzee, mzee mgonjwa na kuna watoto wake wagonjwa wawili tayari. They don't care kama atachoka ama hatachoka. Na unaona mtu wa supervisor wa ofisi amemwambia kusema ukweli, hakuna vile atarudi kwa ofisi, which is correct. Hakuna ofisi itakubali kuingia kesi na Mwarabu because of a foreigner, just a mere maid. Wewe watakuchezea kama mpira. So guys, ikiwa uko Gulf, don't accept ununuliwe. Hata ukiona bosi wako ni mzuri aje, unaweza fika hivi na ununuliwe simu tatu mara moja, ununuliwe nguo mzuri, alafu waki gain your trust. The moment wamenunua akili yako, waone tu ah, huyu tukimwambia kitu anaweza kubali, hivyo watakuwa wamekununua. Alafu ukinunuliwa, si ati ofisi inafurahia hata kama watakuuza pesa mingi. Hawatafurahia because you don't trust them with your life. So wanasikia vibaya, like ni kama tu ofisi inakuwa kama ex yako. Ex anaona unaona mimi sio wa maana kwako, sasa umeenda kwa huyo mwingine. Ofisi inakuanga bitter kama bitter ex, unaona? So guys, tuangalie kitu yenye tunafanya. Usijaribu hata ukiona tu ati mambo ni mazuri, don't try. Don't try. Sijui kama kuna mtu hapa comment section hapa kwa guest ajaribu kuongelesha Champion. Kwa Champion, wewe jua tu utadili na embassy na bosi wako, sio ofisi tena.
Hata niwafanyie aje, hawawezi wakaniongezea pesa hata kidogo.
Yes.
Ni hiyo tu 900, hadi si 900 ninakatwa transaction.
في لبن.
Huyu anasema ninunuliwa pia but si wote. Ah, wewe ulibahatika 1% yako ndio mzuri, lakini mtu asinunuliwe kutoka kwa ofisi. Mtu asinunuliwe kutoka kwa ofisi. Kama wewe ni wa house to house, usiseme ati fulani alinunuliwa. Usikubali kununuliwa because that is against the law. Ukianza kusaini vitu hapo chini, mambo yako imebadilika. Unaona huyu vile ameambiwa aongeze miezi 3, hata anaweza ambiwa tuliongea na ofisi, unafaa kufanya miezi fulani. Hata hiyo miezi 3 itaisha na akose kuenda. Usicheze nao watu, wanajua kitu wanafanya because wanajua you are powerless. Huyu anasema my former boss aliniuza kwa nyumba ingine after kukaa na yeye one year. We yenye naona wacha tu tuambie yenye unaona Sharo, tuambie. Ukiona boss anakuuza kwa nyumba ingine au mabosi wako na hiyo tabia like anakufunza kazi mwaka mzima alafu anakuuza pesa mingi ndio anaenda ananunua mfanyikazi mwingine. Some bosses are just surviving like that. Wanakuja wanakuuza kwingine, maybe hata hawana kazi mzuri, wanakuuza kwingine, unaenda unatengeneza pesa, unawalisha hiyo familia yao yote. Juu kupata mfanyikazi sio rahisi. So kuna watu wenye wanafanya vitu tu kwa giza giza. So Champion, hey, na huwezi ona huyo mgonjwa umwache hivyo juu umeanza kufanya, unaona vile umeanza kusaidia huyo, hiyo itakuja kukua kazi yako. Nini naongea?
Mambo,
Poa.
nilikuwa nataka kuuliza kitu, ndio nimemaliza miezi 9 huku Saudi Arabia. Kuna siku nimeenda nini medical.
Ongea kwa sauti ndio.
Nina, ongea kwa sauti. Amemute. Okay. Okay, Chumba.
Saseni,
Poa.
mami, niko na swali.
Karibu kwa show.
Asante.
Aha.
Niko na swali. Mtu unaweza rudi nyumbani kama umebaki na 2 months. Kama hujamaliza contract.
Ita depend unataka kurudi kwa nini?
Hapana, boss aliniita jana akaniambia nataka ujitayarishe, unaenda anytime from now.
Mhm.
Sasa ndio nikamuuliza sinamaliza contract June. Akaniambia hapana, ushamaliza juu ikama yako isha expire.
Mm. Huyo bosi wako ni mzuri.
Sasa inaweza
Saa zingine maybe anaona ikama yako inaenda ku expire.
Isha expire.
Maybe anaona ikama yako inaenda ku expire na hataki kurenew na hataki kufanya kazi na wao tena. Eh, ime expire.
Eh, isha expire.
Wewe enda nyumbani, maybe amerenew for some few days ndio uende nyumbani. Sa kuna mtu ulikuwa umeua nyumbani.
Hapana, niko sawa. Sasa nilikuwa naulizia kama exit visa nini nini, napata haina shida.
Wewe enda nyumbani, eh, atakupea, atakupatia.
Sawa,
Eh, kwa sababu hakuna vile utapita airport without that. Kama unataka vile inaonekana, chukua namba yangu hapo uniambie nikutumie umuonyeshe. Akupee hiyo final exit visa.
sawa.
Wewe sio one entry. Unaona? Nitakuonyesha vile inakaa. Kuna mwingine aliniambia ati lako mama wananipeleka airport nitafanya aje na mimi sitaki kuona nimebakia 5 months. Nikamwambia kimbia nyumbani. Juu sasa huwezi jua, unaona ukiona umepelekwa hujawakosea, wamekupea final exit, unataka kukaa ukifanya nini? Ha?
Hapana.
Unataka kukaa.
Na venye nimechoka, nilikuwa naomba sana hata niende nyumbani. Eh,
Nimerudi, nimerudi,
Sasa mbona basi unauza kaa kuna shida?
hapana, nilikuwa nauliza kama ni exit visa.
Eh, exit nitakupatia. Nitakupatia vile inaonekana umuonyeshe at least wewe uwe sasa umejihami vizuri. Atiambia ofisi na uende.
Sawa.
Mwambia ofisi nini? Ofisi walimalizana na boss 3 months wakati wa probation. Mbona tunaogopa home? Nafikiria home kuna kalika. Home hakukaliki. Watu lazima waogope nyumba. Hakukaliki. Watu wanaogopa, sio kila mtu anaogopa nyumbani. Wewe unajua ukifika nyumbani unatoa pesa lakini haupati zingine. So ile nini yako, saving yako inatumika, ikiisha ndio utajua watu vile wanaonekana vizuri vizuri. Yeah, nini nasema?
nimerudi. Nilikuwa as in niko tu na maswali. Wakati mtu anakujaga huku Saudi Arabia ukienda medical hiyo kubwa, lazima uende x-ray ya kifua?
Si ndio wakiona kama uko na shida.
Juu mimi nilikujanga nikiwa sawa actually, sikuendanga ndio nimemaliza miezi 9.
Umeenda?
So kuna kwa hii nyumba mi nilikuja nikijua kuna venye si unaona ukiwa Kenya unapatanga sponsor, unaongea na yeye anakuambia kazi yenye unakuja kufanya. So mi niliambiwanga nakuja kulea watoto. Kufika huku nikapatanga kumbe hata si kazi hata ya nyumba, ilikuwa kazi ya kutengeneza kuna hizi vitu wanawashanga, si unajua?
Ah. Mm.
Siwezi taja hiyo jina watasikia. Hizi za kuwasha hizi zao.
Mm.
So after hapo hizo vitu ziko na fume mingi sana na hiyo dust.
Mm.
Alafu sikuwa nimemaliza hata wiki 2, nikaulizanga hii ndio kazi mmenileta hapa, nikamwambia nirudishe kwa ofisi, tukarudingi. Kurudi kwa ofisi, kufika huko akasemanga sifanyi kazi. Ati kuna msichana fulani anafanyia huyu mama Waiguru wangu nini, msichana wake ako na maid, so akikuja huku atakangi huyo maid aende penye mimi nafanya hiyo kazi. So alikuwa na prefer huyo maid afanye kazi ya nyumba, mimi nifanye huko nyuma hizo kazi.
Ndio nikajulizanga mbona. Sasa kuna venye kifua yangu imeanza kuleta shida, ndio nikawaambia aje jana. Nikawaambia mbona hamkunipelekanga medical na hii kazi yenye mnanifanyisha, hii kazi mko sure haidhuru nini kifua, kwa sababu tulienda kwa ofisi wakaniruka akasema sifanyi kazi. Mind you kazi yenye wamenipea hata si ya nyumba, hata ofisi kutaka niji explain, mi nikarudingi. Sasa nimeanza kuwa na shida ya kifua. Sasa kuwaambia ati kifua yangu iko na shida, wananiambia ati unless nijilipie kifua. Nikamwambia nitajilipia aje kifua na nyinyi wenyewe ndo mnafaa kulipa hiyo kifua. Mbona mlinipeleka scan na hamkunipeleka kifua? Ama mlijua hizi vitu ziko na shida? Unaona? But sasa jana ndo nikawaambia aje, sasa nyinyi tafuta mtu akuwa na
Hadi ukatengenezewa ikama.
Eh? Mi niliendanga medical but
Hadi walikutafutia hadi ikama, si ndio?
Wakanitafutia hadi kama.
Kama ulipewa ikama inamaanisha hukuwa na shida yote. Tuseme tu hizo vitu zenye wanatengeneza, tuseme tu kama kwa mfano kama tuko hapa Kenya, kama watu wa mute, Mary mute the other side. Eh? Nasema kuna watu wanasema vitu wanatengeneza, yeye ndiye anajua vitu zenye wanatengeneza, hataki kuzitaja jina zenye zinatoa moshi. Ni kama vile uko nyumbani huko kwetu Kisii, uweko nyuma ya nyumba, wewe unatengeneza chang'aa, si ndio?
Eh. So sasa hizo vitu zimekuwa zikinidhuru, silalangi usiku, nashindwa kupumua. Wanaanza kusema ati sijui ati ni kama niko na asthma. Nikamwambia mimi nilitoka Kenya, hata medical yangu iko sawa kabisa. Nyinyi mlikuwa mnajua vizuri hizi vitu zinadhuru watu, mbona mkunipeleka hiyo nini ya kifua? Sasa ndio wakaanza kusema ati unless basi ujilipie. Nikauliza aje nijilipie aje medical nini x-ray, na hiyo ni kazi yenu, ilikuwa kazi yenu.
Na sasa wewe, wakati walifika kwa ofisi wakasema unadanganya, mbona uliamua kurudi kwa hiyo nyumba?
Hmm?
Kwa sababu wamesema unadanganya, na wewe unajua tayari hiyo kitu ilikuwa inaenda kuathiri afya yako.
Najua ndio lilikuwa wiki 2, so kuna dem mwenye alikuwa anatengeneza bado hakuwa ameenda. Na tulikuwa pamoja. So nilikuwa nafanya fanya kazi ya nyumba naenda huko nyuma. So after huyo dem ameenda, ndo hizo shida zote zikaanza kutokea. Like hata nataka kuuliza tena swali lingine. Si kuna kwa contract kuna namba inakuanga hapo ya boss wako sijui like huyo ndo anakuanga boss wako ama hiyo namba inakuanga hapo kwa contract? Kwa sababu mimi ni kama hata sijui ni kama niliuzwa tu kusema ukweli juu hiyo namba iko kwa contract.
Ni hiyo.
Mimi ni kama mtu alinikujia kwa ofisi akanileta huku juu huyo mtu hayuko huku.
Unajua kulingana na vile unaelezea hiyo kazi inakaa ya giza, so maybe huyo mtu haruhusiwi kuchukua wafanyikazi, unaona? So amechukuliwa mfanyikazi na ndugu yake ama dada yake, so wewe umepelekwa tu pale kwa sababu wanajua ni kitu gani wanafanya.
Mm. Kwa sababu hata mwenye alikuwa hapa alikuwa Muethiopia na hakuwa na ofisi na kuna mwenye alikuwanga before. So pia hiyo before hata nikuja ati alikuwa anatafuta mtu wa mlango wa nyuma, unaona? So mimi sasa nashangaa namba iko kwa nini yangu hiyo contract ni ya boss wangu, lakini hayuko kwa hii nyumba. Mi nilikujiwa kwa ofisi nikaletwa kwa nyumba tu ingine tu hapa penye niko.
Basi akianza kutafutwa ni huyo atatafutwa, lakini uko na namba zao, lakini sasa wewe utaendelea kufanya miaka 2, si utakuwa umekufa bwana. Hiyo kifua na hizo vitu, hiyo kitu inadili tu kama vile hiyo vumbi ya makaa inaweza kuingia kwa roho.
But niliwakataza, unaona, after kuwakataza sasa jana niliwaambia aje, sawa, hamtaki kunipeleka hosi, basi mimi sitengenezi hizo vitu. Akaniambia sawa, ka prefer ili wakose kunipeleka hospitali na niache kutengeneza hizo vitu. Hapo ndo nikajua basi hizi vitu ziko na madhara, unaona.
Kwa hivyo sasa umeacha kutengeneza.
Eh, niliwaambia sitengenezi sasa.
Champion yako hapo juu. Hebu Champion tuelezee, kwa sababu huyu amesema ako karibu na hao watu. Hebu tuambie hizo vitu vile zinatengenezwa. Kwani wewe uko na kazi ngapi? Champion.
Kuna wale watu wenye wako Facebook wanashindwa, kwani hizi ni vitu ngapi gani zinaongelewa?
Eh?
Hebu tuambie hizo vitu zinatengenezwa aje?
Hizi za kina Waititu wanamaanisha ama hizi za kina Waiguru wanafanyanga nini? Zinatoa moshi. Anamaanisha gani?
Achana na faa. Acha niandike hapa kwa comment section.
Mimi ni za Waititu natengenezanga.
Andika tuone. Na ngoja nione anasema gani.
Hiyo hiyo ya pili.
Hiyo hiyo
Nini ameandika?
hiyo hiyo. Umeona?
Hiyo nimeandika.
Kisha. Wow. So ndio nilikuwa nasema ni kama tu mtu anatengeneza chang'aa huko nyumbani yenye anasema shisha, sio hiyo, anasema shisha. So wewe umeenda kukua kale kama kasheshe kenye kako kwa village kanatengeneza hizo maukuzi.
Juu hizi vitu yenyewe zinanidhuru kifua after kukataa sasa wakaona acha tu niache kufanya but hospitali wakakataa. Ati unless nijilipie.
Kuna mtu anasema ati si si mbaya, si mbaya na kila siku anafanya.
Hawa wenye wanasema si mbaya, wanajua wanajua process yenye unaanzia ni mbaya.
Kitu mbaya. Unajua tunaanza process gani? Kuna vitu unaona hizi nini za snails, hizi shell za snails tunazichemsha. Ukishachemsha unasaga hiyo vumbi na kuingia. Ukishamaliza kuna hizo maperfume zao, hizo marashi. Hizo marashi una mix marashi karibu aina 10 ya hizo marashi, na ni kitu kikuingia hivi unaanza kukohoa. Na bado kuna mawe unafaa kushaga. Unaona hiyo mawe inakaa simiti juu hiyo mawe ikiguza mahali inakauka hapo inakaa simiti.
Kwani mbona nikukuagiza aje? Kwani mimi ni mshamba aje? Hey, hey. Unajua watu wanasema si mbaya juu hamjatengeneza. Wewe umeona final product ama mtu mwenye anaanza kutoka mwanzo? Mm.
Mbaya.
Halafu hata na walianza kukufunza ama wewe ndio ulikuja na kimeremere yako?
Walianza kunifunza, alafu ujue sasa hiyo mara ya kwanza nikikuja, masaa ya kulala ulikuwa unalala saa 7, unaamka saa 1. Unatengeneza hizo vitu tena mpaka saa 7 usiku, tena unaamka yaani unalala siku ni 5 hours, around 5 hours.
Kwani wanauza?
Wanauza box mingi tena mimi ndo nawapakia, napack kwa machupa, box moja inabeba 24, vitu hizo nini 24 kwa machupa, napack karibu box karibu 60, zinakujiwa.
Wanauza.
Ni vitu ziko na doo kwa sababu
Unafikiria vile umetengeneza pesa kwa hiyo miezi yote,
ni kitu iko na doo kwa sababu kuna siku tulienda na huyu mama.
unaona vile umewatengenezea tu hivyo, unafikiri wakakubali watu,
Niliwakataza. Sasa ndio naona huyu mama ameamka ameanza kujichemshia.
lakini uko sure utaendelea kukaa kwa hiyo nyumba kama hutafanya hiyo kazi?
Sasa niliwaambia ni either wanipeleke hosi, kama niko sawa kifua ndajua si hizo vitu, kama siko sawa mi sitengenezi. Wakaprefer niache kutengeneza.
Unaona, mnasikianga nikisema watu wanachokoza Waarabu. Huyu sasa Nina ni mmoja wao. Mwarabu mchokoze kwa kumwonyesha unaweza fanya. Mfurahishe, umuonyeshe unaweza fanya. Mchokoze, umwambie nimesitafanya. Ataona tu, atakuona tu, yani mbona ulifanya mara ya kwanza kwanza kusema umemdharau. Kwanza wao ataweza kukuwekea hata sumu. Kudanganya. Wanakwanga hivyo, ukionyesha Mwarabu kitu hata kama inaathiri afya yako, ina sasa itabidi uende kufanya ufanye umfurahishe, alafu wewe hautapata replacement kweli, yeye atapata replacement. Kwa hiyo ni kitu inaathiri afya yako.
Hata kitu inanishtua ni eti huyu mwenye alinitoa kwa ofisi, hata si hapa. Unaona ni mtu mwingine, mi alinileta tu akanileta hapa, hata nashangaa nilifika aje hapa. Kwa sababu mi nikiambia ofisi, ofisi napigia ule mtu, then ule mtu ndo anapigia kasichana kadogo ka hapa.
So ofisi inajua mi niko kwa bosi wangu ule mwenye
Na mbona wewe si utupe namba za hiyo watu tuwachangamkie kidogo?
Eh?
Ama kwanza wewe pia hujatafuta msaada, kuongea na agent. Kwa nini unataka kudhuru afya yako juu unataka kufurahisha watu?
Niliongea sasa
Hiyo pesa umewatengenezea unafikiria ni ngapi?
Sasa niliongeanga na agent wa Kenya. Unajua aliniambianga nini before nimalize miezi 3? Ati kwani ulienda Saudi Arabia vacation? Na ni agent unajua tu ushaimuongelelea hapo.
Lakini si wewe unaona hiyo ni nitamuongelelea tena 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 na tena na tena. Kwani shida iko wapi? Nitamuongelelea tena na tena na tena na tena mpaka the point ifike nyumbani. Ni sasa wewe unataka kujiachilia hivi, utakuja kujitibu hadi ukifika nyumbani.
Sasa hiyo ndio shida.
Sasa utaanza kufanya kazi gani? Kwa sababu kazi yako sio ya nyumba, ulikuwa umeenda kukua factory.
Sasa after nimewakataza sasa hii ni kazi tu ya unajua kwa hii nyumba sasa hakuna hata kazi mingi juu watu vijana ni wakubwa, wasichana wameolewa, vijana ni wawili wenye wako hapa. So unapata namaliza hata by saa 4 nimemaliza. So ni kama alinichukuanga akijua kazi kwa hii nyumba yake hakuna, kazi yangu ni kutengeneza. Sasa after nimekataa jana, ndo ananiletea letea madawa zingine hata sijui.
Wewe ukitoka hapo ukifika Kenya unafikiria hata dawa ya kukutibu itapatikana? Kwa sababu hiyo ugonjwa itakuwa imeaccumulate. Kwa nini anaogopa kukupeleka hospitali? Juu anajua vizuri sana utaonekana ukiwa mgonjwa na watajua the cause, na ofisi walisema haufanyi hiyo kazi.
Mm.
Na usikunywe dawa yoyote, umeshaanza kumeza meza dawa itakuramba.
Hapana, simezangi, mimi ananileteanga, simezangi, ziko tu.
Na kama ukianza kunywa maziwa fresh, ijaribu kusafisha, ujaribu kukunywa maziwa fresh kwa wingi.
Sawa.
Hey. Watu wanapitia like mom, mimi nilikuwa nauliza nyanya, mwaru na vitunguu. Siku moja niliamka nikapake na nikawangoja waamke wanipeleke ofisi. Saa hii wametii, hata customer akikuja siwezi uza. Gai, kumbe mpaka mlienda mkakuwa mpaka mama mboga. Ulikuwa unauza hizo nyanya na waru kila kitu. Watu wanaendanga mpaka sokoni. Sikubali kutumika vibaya. Eh, asikunywe na unajua sasa huyu mwanamke anaweza sema unajua anajua uko na siri zao. Kutoka kwa hiyo nyumba huwezi kutoka rahisi hivyo 1 plus 1. Watatafuta hata kama watakuwekea dawa yenye itakufanya ukue zuzu, uendelee kukaa factory you produce more. We, usijaribu kumeza dawa, kunywa maziwa, kunywa maziwa na maji kwa wingi. Pia wangu alikuwa anataka akatumiwa message akaambiwa ni kutoka Kenya.
Sawa.
Ukishindwa kuja kwangu tujaribu, mimi niko hapa, kwani ninashindwa kazi kama hiyo? Hiyo ni rahisi. Mtu anapika pombe hiyo pombe guy, watu wanatumiwa vibaya. Na kama hakuna maziwa, huu umesikia akisema hakuna maziwa, mbona mnaleta option nyingine? Wa. Si kuna maziwa Nina penye unakaa,
Maziwa iko sangi.
kunywa maziwa. Nimemaliza contract, nataka kuenda nyumbani sasa. Ananiambia akirudi atafungua restaurant tupike. Well, madam restaurant is congratulations. Yaani hao watu wananifurahishanga. Nina wewe ni wa agent mgani Kenya? Nina si ungetaja agent wako hapa watu wamfikishie maneno kwa sababu tutamtumia salamu. Ili huyu anasema hiyo ni mbaya. Najua iwahusu but niliolewa jana, thank you. Na si umetamani kuolewa sana wewe ni utaolewa tu. From your mouth to God's ears. Eh. But Nina kunywa maziwa alafu mambo na dawa. Sasa wewe
Moya, ada moya hapana, fi moya. Basi na fi moya, okay?
Ni mdisconnect. Sasa Nina, wacha kuogopa, ambia ule agent wa Kenya umefika mahali umetengeneza hiyo pombe ya mnazi, utaendelea zaidi.
Mm.
Unataka kurudishwa kwa ofisi akutetee vile. Sasa mtu anaweza kununua aje pesa mingi alafu uuzwe uende kutengeneza pombe ya mnazi alafu ikikuadhiri?
Enyewe hizi vitu ziko na do. Una box moja. Box moja hiyo siku tukienda na yeye soko zilikuwa box nne.
Mm.
Sasa box moja anauza 10,000 ya huku ka box kamoja,
Sio inakaa kaa bangi tu. Alafu umefichwa hapo nyuma unachapa chapa, alafu ukatae mtu mwenye unamtolea hiyo 10,000 kwa siku hivyo, ama siku ama wiki, hata kama ni 10,000, hiyo pesa ya Saudi Arabia sio pesa kidogo. Alafu alafu all of a sudden usimame uamke asubuhi useme hutaki kufanya kazi.
kwa sababu hatakangi hata masista yake wajue, hatakangi hata masista yake wajue kazi anafanya.
Wewe unaenda kutoa wapi hizo nini hizo? Lakini siku moja mtaandamana na yeye ushikwe na mapolisi. Familia yako ndio itatafuta ati ulishikwa na polisi na wajui ulishikwa kwa nini, kwa sababu hiyo that is an illegal business. Mimi unajua niko na hiyo picha like uko pale nyuma unaosha vyombo, huko nyuma uonekani, huku mbele unafanya vitu zenye ni haramu. Na hiyo sauti ndio unaongeanga nayo ya upole hivyo na huyo bosi wako.
Eh, eh.
Kumbe alikufikia. Kumbe hata maybe ataongezea kama anaenda kuchukua kajuujuu, aongezea aseme urudishe sauti chini kidogo, uendelee na kazi. Mimi siwezi taka kupoteza pia mimi mfanyikazi wangu mwenye ananiletea pesa.
Hata si na sasa Na sasa unajua shida hata si juu mwenye alileta hapa nikimtext huwa ana grey tick. Sasa ofisi ndio nilifanya kuambia jana, nikawaambia mi sisikii poa, niko na shida ya kifua yangu inanisumbua, ndio wakawaambia. Ni kama wakapigia sasa bosi wangu sasa akapigia hawa kuna kasichana kadogo huko.
Apart from apart from kuambia ofisi wewe, mbona wasikurudisha ofisi kama ile wakati walikurudisha mara ya kwanza? Kwa nini saizi hawawezi kukurudisha kwa ofisi uende kujieleza? Na mtu mwenye unatengenezea hiyo pesa mingi, mbona hawezi chukua hiyo pesa akupeleke hospitali ukaangaliliwe? Anasema utatumia pesa yako 900 ndio uende utibiwe nayo,
Hata nilishangaa.
kwa sababu ukienda hospitali maybe ripoti ikitoka inaonekana the cause of this is ABCD, hataki kujulikana, lakini wewe anataka kuweka maisha yako at risk, na wewe ukimfurahisha.
Sasa ndo after nilikataa, sasa huyu mama jana akakuja juu ati hapana, si lazima kifua. Ndio kijana wake mwenye ananilipanga akakuja akaniambia ati kama hiyo nini inakuanga expensive, weka utajilipia iko sawa. Nikamwambia najilipia aje na nyinyi ndio mlinitoa Kenya, ni kazi yenu kujilipia. Mimi nilikuja hapa nikiwa vizuri. Mm.
Hata vile unaongea si unasikia hata ni kama umeshikwa hapa hivi kooni.
Hivyo ndio watu wanasema naongea hivi.
Sasa unataka aje? Hebu tuambie vile unataka, kwa sababu ni kama unataka kufunika tayari umeshafunika agent. Sasa unataka kufunika bosi wako, unataka aje?
Sasa nilisha nini as nilikuwa nataka tu kujua sana sana, nilikuwa nataka kujua hiyo namba yenye iko kwa hiyo contract hiyo kama ndio ya bosi wangu juu huyo mi hata sijai muona, ndo alinikujanga kwa ofisi na akaenda hivyo tu mpaka wa leo sijai muona.
Umeshamjua, umeshajua bosi wako, si umesema ukiandika message anakugrade ama sio huyo?
Eh, ana grey tick.
Kwa sababu ni watu wanafanya biashara pamoja.
Na huyo mtu wako, huyo tajiri yako anajua tu lazima kungekuwa na effects of what you are doing. So hawana haja, wewe ni wao kwani? You are not related with them. Hata kitu yote kikufanyikia hakuna hasara, wanaenda utakuwa umewapea pesa. Ndio tunasema story ya kujipenda hapa ndio inaingililia watu wajipende, watu wajipende, in short, tujipende. Tuambie tu ukweli, Nina, wewe utakaa hapo sana, utakaa hapo sana kwa sababu huwezi kataa kutengeneza. Hata mimi ukae kwangu unionyeshe unaweza kunitengenezea pesa mingi mara moja. 300,000 is not less money, maybe kwa ako ka box, alafu ufike mahali useme hutafanya na nimekufunza kazi. Wewe huyo bosi wako anakupima. Endelea kufunika huyo ajenti wako, utamleta hapa tumuanike akauke, jua bado iko.
Mi
Wachana na mchezo, na sio kila mtu, hmm?
sijamfunika juu hiyo siku ya kwanza nikimwambia akaniambia hivyo ati kaa nilikuja vacation. Hizo siku ndo aliniboingi. Alafu kuna bado juzi juzi tu tuliongea naye akasema aje, ukiambiwa utengeneze we kataa.
Sasa
Sasa ndio mimi nikachukua hiyo decision like si unaona walitengeneza nitengeneze.
kuna mtu anasema si wakuongeze salary. Watamuongeza salary, watampea kila kitu, lakini afya yake. Unasikia kuna mtu amesema jela inakuita, jela inakuita, jela inakuita, na ukweli inakuita, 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 ndio uko karibu kuitika. Anasema yeye anasema ajenti wake wameanza kuongea na yeye, kumaanisha wako pamoja, amewamwambia ile biashara hii siku hizi imeshika. Nina lazima tutakusukuma mpaka uelewe kitu unafaa kufanya. Wakati watu wengine wanafua manguo, wanaosha vyombo, wewe unatengeneza pombe ya mnazi. Alafu uko pale unataka kusema tumuliongea juzi na agent mwenye alikutuma vacation. Wewe wacha mchezo wewe. Hmm. Chukua namba yangu, utanipea namba ya huyo agent nimtafute hata kabla sijamleta kwa mtandao. Akurudishe kwanza ofisini.
Niko na namba,
Wachana na mambo ya kusema kama namba ni ya boss mama.
niko na namba yako.
Unitumie, ninamtafuta nimuulize kuna yule msichana ulituma Saudi Arabia mwenye anatengeneza bangi. Uko na mpango gani? Na hivyo that is the message napitisha kwake. Nimuulize kama kuna biashara anafanya ya kupeleka wasichana waende watengeneze hiyo bangi huko ama kunaendaje, alilipwa wenye wanaenda kutengeneza bangi analipwangwa pesa ngapi? I must ask so that aamue sasa utolewe hapo. Tukinyamaza nyamaza, niko live, niko live, niko live. Yaani haki hata hakuna mtu ananiona kama niko live surely. Mimi nitatafuta ajenti wako nimuulize wenye wanaenda kuosha vyombo wa kazi ya kawaida wanalipwangwa pesa ngapi na wenye wanatuma waende kutengeneza bangi ni pesa ngapi? Hapo sasa atajua ni kubaya. Alafu pia wewe usikwamilie hapo, pia wewe you have to cooperate kuwa wataki kukupeleka hospitali umekuwa mgonjwa, alafu ukuje hapa uende kuongea polepole, sauti ya hey, hiyo ni nyororo, hiyo sauti inaelekea mbinguni. Wewe wacha mchezo, wacha mchezo, jipende, jipende. Hakuna watu wengine wanafanya kazi tofauti, alafu wewe ndio unafanya kazi unique kwa Gulf mzima. Badala utengeneze ufanye kazi Mwarabu akulipe, bado unamnunulia manyumba na magari. Ai, hapana, hapana, usikubali hivyo.
Sasa nitakutumia namba yako basi.
Mambo yaende. Nitumie namba, nitamuuliza. Hiyo statement ndio naanza nayo.
Sawa.
Huyu anasema mi nimeongea, nimechoka, nataka kuenda deportation. Deportation ufike salama. Deportation is the only safe place. Cooperate utoke hapo. Ni sisi tutamsukuma, tutamsukuma, asiyetaki kutoka, lakini tutamsukuma, tutamsukuma atoke hapo kwa sababu yeye hajipendi.
Ukiona kazi unapewa ati anatengeneza bangi. Eh, anatengeneza bangi. Kwani umesikia tukisema nini? Anatengeneza bangi ya konokono. Kwani umekuwa ukisikia akisema nini? Si amejieleza hapa. Haki hapana, hizi kazi ni ngumu haki, msikubali kutumika vibaya to that extent. Sio vizuri. Kumbe hii mshene inakuanga na maneno. Okay, Nina, sasa si utaniambia alafu tumutafute tuone vile kutaenda. Afadhali utoke hapo. Na maybe wewe ndio umekaa hapo kwa muda mrefu. Huyu anacheza na life yake. Alikubali kutumika vibaya. Umekubali. Utakuwa kama ndugu. Sasa huyo mwanamke mkiandamana na yeye kwenda sokoni mpaka unaenda kujua bei, wewe kuisha. Ati alikubali mwenyewe. Alikubali mwenyewe ni sawa, lakini pia sahihi ni mwenyewe amejiongea. Sio mtu amemsemea, ni mwenyewe pia amejiongea kumaanisha amechoka. Wewe ongea, unaitwa Nebere nani? Ongea tukusikie.
Okay guys, mko aje? Mi niko poa, nashukuru Mungu. Mimi nilikuwa nasema dada yetu alikubali mwenyewe na pia ni vizuri mwenyewe amefika mahali akaona amechoka.
Tuko poa. Aha.
But umejua kwa Mwarabu ukiingianga hivi, kuna vitu zingine ukiambiwa inatakana unakataa from the start. Mimi nikisema hivi, mimi niko na Mkenya mwenzangu anafanya kwa nyumba ya kwa kina madam, na huyu mshosho amezaa watoto 4, watoto 12, wavulana wanne, wasichana nane, na hao wasichana wote wako na watoto. So tuko na wengine hawananga wafanyakazi. Unapata hao wasichana wanachukua watoto wanaenda kuweka kwa nyumba ya huyo mama. Huyo msichana vile aliingia aliwaambia, mimi vile nilitoka Kenya niliambiwa nakuja kuangalia mama yenu, sijakuja kuangalia watoto, na kama ni watoto basi mimi mtanilipa tena mara ya pili. Walisumbuana sana mpaka msichana ilikuwa kidogo arudi Kenya, lakini kijana mwenye alileta huyo msichana akaingilia, akamwambia huyu msichana ako right. So wakati Mwarabu anakuandika kazi, ni wewe inatakana ujisimamie, kwa sababu hii kazi wapendwa, sio mchezo. Ni kazi tunafanya, lakini ni kazi inatuumiza in other ways. Ndio ni shida zilituleta, lakini tusijichukulie sana kwa sababu sisi ni wanyonge, shida ndio zilituleta. Tujipende. So ni wewe kujisimamia na useme hii mimi siwezi. Hmm? Juu hii kazi unafanya ni kama ni kazi haitakikani. Yani iko nje ya sheria, which means akipatikana pia anaweza fanya nini? Anaweza shikwa. That's why anakufunika, hataki hata uongee. Lakini mimi nasema hivi, wacha tumwombee Mungu afanye tu urahisi, kama ni kutoka atoke aende.
Hata hataki apelekwe hospitali.
Lakini kwa Mwarabu ni wewe. Mimi huyu msichana mwenye nawaambia saa hii alibaki kazi yake ni ya mshosho. Mtu akikuja na mtoto pale, hata mtoto alie, hata mtoto afanye nini, walai ashughulikangi. Mimi huwa namwambianga uko na roho gani? Akaniambia mimi siwezi. Na huwa ashughuliki. So ni wewe vile utajianzisha ndio vile wataendelea na wewe. Na umejua hao watu wanakuanga na visirani. Wakati unakubali alafu ifike mahali unakataa, hapo ndio unakuanga sasa umeamsha mashetani ya kwake. Lakini acha tuamini tu Mungu anaenda kufanya urahisi. Ni hayo tu wapendwa.
Nitafutiwe nyumba ingine ama nirudi nyumba. Sasa hata nashindwa nifanyie nini. Ma'am, kwani ulienda wapi? Network yake inasumbua. Jaribu kutap tap tuone kama itashika. Watu wa tap tap, watu wa tap tap.
Passport, please. Come, come. You. Shanta, shanta.
Kwani network imekataa kabisa, nini inaendelea hapa?